Polisi wa vitengo mbalimbali vya usalama alasiri ya leo walivamia na kufanya msako katika makao ya aliyekuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i mtaani Karen hapa Nairobi. Inadaiwa kuwa maafisa hao walivunja lango kuu la nyumba hiyo na kisha kumzuia mlinzi kabla ya kuotoa na kuondoka na vifaa vya CCTV. Francis Gachuri anaangazia yaliyojiri kwenye msako huo.
Leo alasiri nje ya makao ya aliyekuwa waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i mtaani Karen, Nairobi. Maafisa kutoka vitengo tofauti wakishika doria nje ya nyumba hiyo. Hakuna mtu yeyote aliyeruhusiwa kukaribia nyumba hiyo baadhi ya maafisa walipokuwa ndani. Wakili wa Matiang'i Danstan Omari alikuwa miongoni mwa waliolazimika kusubiri hapa, maafisa wakiendelea na msako nyumbani kwa Matiang'i.
They were seeking orders to come and access the CCTV footage. We battled with them in court. They lost. The court denied them the orders based that whatever they were seeking is ambiguous, it is not constitutional.
Na muda mfupi baadaye, maafisa waliokuwepo nyumbani wanatoka nje na kuingia katika magari yaliyokuwa yameegeshwa nje ya nyumba ya Matiang'i na kuondoka. Lango kuu la nyumba hii likivunjwa, huku mlinzi wa lango hilo akielezea yaliyomfika maafisa hao walipowasili.
They left me there for like an hour, I think, approximately. Yeah, it was like an hour. And then they released me. They opened and then I came out.
Mawakili wa Matiang'i wakidai maafisa hao wa usalama hawakuwa na amri yoyote ya mahakama kuingia nyumbani na kuchukua kanda ya video ya CCTV.
As we speak, we do not have any court order. Remember, they had gone to 3 courts and none of the courts gave them the order.
Aliyekuwa waziri Matiang'i hakuwepo wakati wa tukio hilo, Omari akisema mteja wake yuko mahali tofauti.
The former CS Matiang'i is very safe. He's not within the building. He was not here. But I can confirm that our client is safe. He has no problem. He is a man, as we said, who believes in the rule of law.